Kawaida.
Kama kawaida.
Bana, ulikuwa nje sana kwa ajili ya majeruhi. Sasa umeweza kurudi kuweza kuitumikia klabu yako ya Yanga na mchezo wa Kigoma pia uliweza kucheza katika mchezo ule. Nini ambacho unaambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza mazoezi. Watarajie mazuri kwa sababu nimerudi naanza mazoezi mdogo mdogo, nishaanza kujiunga na timu, kwa watarajie mazuri tu kutoka kwangu.
Mna mchezo wa kombe la FA, baada ya hapo mtaenda kucheza na Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City na Biashara United. Mtarudi kucheza na mchezo na watani wenu Simba. Performance ambayo ulionyesha katika mchezo wa kwanza ilikuwa ni nzuri sana. Unaelekea katika dabi. Nini ambacho unakiona?
Kazi tu, kazi ndio vile vile, yani kazi ndio kila kitu. Nikipewa nafasi na mwalimu nitafanya kazi.
Na hali yako sasa hivi iko vizuri, unaweza kupambana kama mwanzo boxer kweli?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Matumaini yako katika kikosi cha timu ya taifa, tunaona ulikuwa uko vizuri lakini mara majeruhi yalivyokupata na nafasi hiyo pia ilikuwa ni changamoto katika timu ya taifa.
Changamoto zipo kwa sababu kila mtu anapambana ili atumikie timu ya taifa. Kila mtu anapambana ili atumikie timu ya taifa ili tupate kusonga vizuri.
Cha mwisho kipi ambacho unaambia mashabiki wao?
Wafurahie mazuri kutoka kwangu.
Labda la mwisho tu kwa kuongezea, timu ya Yanga sasa hivi na wachezaji wengine wameongezeka kupitia dirisha hili dogo la usajili, labda wewe mwalimu wa timu hii na namna ambavyo unaiona Yanga unaitazama wapi wewe kama wewe?
Na wachezaji wapya waliokuja tumejiunga nao wapo vizuri. Sitaendelea kufanya vizuri. Tutapambana kadri ya uwezo wetu mpaka tufike tunakotaka.
Yale maspidi kama yote yamerudi.
Kama kawaida amerudi.